Saizi.
Salama, habari yako?
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Martha Emmanuel Nyamatende, ni mzaliwa hapa Butiama. Tunashukuru kwa siku ya leo kumwenzi baba yetu hayati Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa taifa letu, aliyetufundisha heshima, utii, amani. Tunamuenzi kwa kutokuwa na ubaguzi wa rangi na jinsia aina yoyote ile. Tunashukuru kwa siku ya leo. Mimi binafsi ninaelewa kuongea Kiswahili, nimesoma elimu ya watu wazima alivyoleta. Ninashukuru najua kusoma na kuandika.
Na unamkumbuka kwa yapi hayati?
Namkumbuka kwa matukio yake aliyokuwa anakuja likizo hapa Butiama, tunaenda kulima, anatembea kwa mguu kutoka Mwitongo mpaka huko chini panaitwa Kundusini au kwenye daraja la Butiama kule chini Kiarano. Tulikuwa tunashinda kwa tunalima, tukishalima wanavuna vyakula, tunakuja hapa nyumbani siku ya kuvuna tunakuja tunavuna tunaleta, halafu wanapura, tunakusanyika kupura na kuweka kwenye maruri.
Kwa hiyo kwa namna ulivyozungumza, mwalimu alikuwa ni mtu wa namna gani?
Mwalimu alikuwa ni mtu mpenda haki, mtu aliyekuwa anapenda watu, alikuwa hana ubaguzi wa rangi wala kabila.
Unawaambia nini sasa Watanzania kutokana na tukio la siku ya leo?
Nawaambia Watanzania tuendelee kumuenzi hata huo mwaka utakaofuata tumuenzi kwa vitendo.
Kwa vitendo.
Ndio.
Lakini pia tunaona mwalimu alifariki miaka mingi iliyopita. Kuna vijana ambao pia wamezaliwa siku za hivi karibuni. Wao unawaambia nini kuhusu mwalimu?
Mimi nawaambia wawe na mshikamano kama vijana wengine waliotoka mikoa mbalimbali, waendelee kumwenzi baba wa taifa. Wakija kutoka kwenye mikoa mingine nao wanakusanyika hapa wanamwenzi. Kama ngoma za kienyeji alikuwa anazipenda sana, kucheza bao na mpira.
Wafanye Lakini kwa namna ambavyo mwalimu aliishi kwa kutufundisha yale mafundisho yake enzi zile, unafikiri mpaka leo bado yapo?
Wafanye hayo. Mafundisho yale aliyotufundisha enzi hizo mpaka sasa hivi hayapo. Hayapo, watoto hawana maadili, mavazi tulikuwa tunavaa sisi mpaka leo hii hayapo. Mwalimu alikuwa anafundisha kuvaa nguo za heshima ambazo ni ndefu, suruali wavulana walikuwa wanasomea kaptura ambazo ni ndefu zinazidi magoti na soksi ambayo unavuta inakuja inafunika goti. Na wasichana tumesomea magauni marefu ambayo hayaonyeshi sehemu za nyama.
Ila siku hizi
Siku hizi maadili yamekuwa madogo. Mavazi yenu wavulana ni mabaya, hasa kwa wanafunzi wanavaa nguo ambazo zinatia aibu jamii, na mabinti nao vile vile wanavaa nguo ambazo zinatia jamii aibu.
Wewe unawaambia nini sasa vijana kwa neno la mwisho?
Wabadilike, wabadilike, warudi kwenye maadili ya baba wa taifa.
Shukrani sana.
Asante, kazi njema.
Asante.